Kulingana na mvulana huyo, bintiye mfanyabiashara Jomo Njenga alimfumania akichukua andazi na kumwita babake ambaye alimfunga mikono na miguu kabla ya kumwadhibu kinyama. Inadaiwa kuwa Njenga, ambaye pia ni jirani yake, alimkaba sehemu zake za siri kwa koleo, yani pliers, kama njia ya kumtia adabu.
Nikaingia kwa duka nikatoa ndazi. Nikakula, huyo mzee akakuja. Kwanza sister yake akakuja, mtoto yake akakuja akanishika. Akaita baba yake akakuja akanifunga na kamba. Kanifunga na kamba, kaninyonga. Kaanza kunipiga na kunifinya finya na price kwa mayai.
Babake mtoto huyo, baada ya kupokea taarifa ya kudhulumiwa kwa mwana wake, alipiga ripoti katika kituo cha polisi cha Molo, na huko ndiko anakozuiliwa mshukiwa huyo.
Nilikuta mtoto akichechemea na nikaweza kumuuliza ni kitu gani inaendelea, kwa sababu alikuwa na alama nyingi sana kwa uso na alama zingine kwa miguu. Na hapo ndipo aliweza kuniambia kwamba amefanyiwa madhambi na prize. Na hapo niliamua mimi mwenyewe kumwangalia na nikakuta ni ukweli ya kwamba alikuwa amefanyiwa madhambi na hiyo prize.
Tukio hilo lilishutumiwa vikali na mwakilishi wa wadi wa Nyota, Njuguna Gishamu, aliyeandamana na familia ya mtoto huyo katika hospitali ya Nairobi Women's alikopokea matibabu ya dharura.
Viongozi katika sehemu hiyo tunalikemea na tunahitaji ya kwamba wale polisi ambao wanahusika na kuhakikisha kwamba haki ya kijana huyu imepatikana.
Ninasikia uchungu sana nikijua kwamba shilingi 5 ni pesa kidogo, na ni kuchukua sheria mkononi mwake.
Mvulana huyo ametibiwa, japo madaktari wameshauri atembelee kituo cha afya mara kwa mara kwa uchunguzi zaidi, huku wakisema kuwa hayuko hatarini. Eunice Omolo, QTV.